Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia nchini Tanzania katika kuhakikisha wanaobaini na kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaojihusisha na uvuvi haramu, uongozi wa wilaya hiyo umeunda operesheni maalumu itakayodumu kwa siku 21 za kuhakikisha wanakomesha uvuvi haramu kisiwani hapo. Huyu hapa Zephania Sumaye ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mafia anatueleza kwa kina.
Tumefanikiwa kukamata baadhi ya nyavu zilizotumika katika uvuvi haramu. Na nilikuwa nikiwaonya wananchi mara nyingi kwamba waache tabia ya kufanya uvuvi haramu kwa sababu wanaua mazalia ya samaki, lakini wanavua samaki ambao bado ni wadogo. Kwa hiyo wanahatarisha shughuli zao wenyewe za uvuvi kwa siku za usoni. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, tumekamata shehena ya nyavu hizi hapa. Ni nyavu chache, lakini ziko mafungu mengine kama haya ambayo yanapatikana kaskazini mwa wilaya ya Mafia. Tunaandaa mtaratibu wa kuziteketeza zote kwa siku za hapo usoni. Lakini tumekamata pia wavuvi haramu wanaovua kasa. Mwezi wa pili mwaka huu wilaya ya Mafia ilipata changamoto kubwa sana ya maafa. Jumla ya watu 9 walifariki dunia kwa ajili ya ulaji wa nyama ya kasa. Na nimekuwa nikiwaonya wananchi waache tabia ya kuvua, kuuza au kula nyama ya kasa, kwa sababu sisi tuna utajiri mkubwa sana wa samaki na aina mbalimbali za samaki. Lakini bado wapo baadhi ya watu ambao si waadilifu wanaendelea na kazi hiyo ya uvuvi wa kasa, na hivyo tumefanya ndani ya operesheni hii mafanikio tuliyopata, tumebaini watu na tumekamata zaidi ya kilo 15 za nyama ya kasa ambazo ziko tayari zinaingia sokoni. Kwa hiyo nizidi kuwataka wananchi watoe ushirikiano kwa serikali yao ili kuweza kuzuia maafa yanaweza kujitokeza. Maafa yaliyojitokeza ya watu 9 miezi michache iliyopita yasisahaulike haraka. Tunahitaji watu wetu wawe na afya njema na waendelee kuishi, lakini wapate chakula ambacho kina virutubisho na sio kula nyama ambazo zina yamkini aidha zina sumu au hazina sumu. Huu ulaji wa kasa nafikiri kwa huku ni kama utamaduni. Si kwamba kuna uhaba wa mboga. Tuna aina nyingi za samaki na upatikanaji wa samaki ni mwepesi kuliko maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo wavuvi wana nafasi ya kuweza kuingia baharini kuvua na kupata samaki kwa urahisi kuliko maeneo mengi ya nchi hii. Lakini bado wanakula nyama ya kasa kama utamaduni. Nilikuwa nikiongea nao, baadhi ya watu wanasema nyama ya kasa hii hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo ni kama utamaduni tu. Sasa sisi kwa sababu kwanza ile ni nyara ya serikali, ni miongoni mwa viumbe ambavyo viko hatarini kutoweka duniani. Na ndio maana hata kasa hao huwa tuna walebo. Kuna kasa wanaonekana wametoka Afrika Kusini, wana lebo za South Africa. Wapo wanaotoka Australia, wanafika Mafia, wanaonekana hao ni Australia, na Watanzania pia tuna walebo kwamba hao ni Watanzania. Kwa hiyo ni nyara ya muhimu sana ya serikali, ni miongoni mwa tunu ambazo nchi hii sana sana ukanda huu wa pwani Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa utamaduni hizi tunajaribu kuwapa elimu wananchi, lakini tunajaribu kuwalazimisha kufuata sheria pale ambapo wanashindwa kuelewa na kukiuka sheria.
Na kwa upande wao wavuvi wa wilaya ya Mafia wameihakikishia serikali kushirikiana nao kwa kutoa ushuhuda kwa mvuvi yeyote atakayebainika kuvua kinyume na sheria.
Natakiwa tusitumie nyavu ambazo zinaharibu mazalio ya baharini. Natakiwa tutumie nyavu ambazo ni sahihi ili kupata mazao ambayo ni mazuri kuendeleza kipato chetu cha maisha.
Namshukuru tena sana sana sana. Endelee hivi hivi, ukarimu awe na sisi wavuvi, na ambao watu watakuja watavunja amani kwetu sisi, ambao wanachukua nyavu hizi ndogo ndogo, wanavua samaki wadogo wadogo hizi, na sisi tupo naye pamoja. Tutachukua namba zake au tutamuelekeza mtu fulani anafanya uvuvi fulani, na sisi tupo pamoja naye, tunamuunga mkono.
Ikumbukwe kuwa mwezi wa pili mwaka huu halmashauri ya Mafia ilipata msiba wa kuwapoteza wananchi 9 katika kijiji cha Bweni kwa kula nyama ya samaki aina ya kasa aliyekufa majini. Ni kusii tu endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ikiwemo ile ya website, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la The Dodoma Post. Mimi ni Winner the Winner na hii ni The Dodoma Post.